It's okay. Kila mtu ni bakuli. As long as you're having that thing, bro. It's so very much possible for you to feast. So it's nothing. It's no big deal at all. Imagine inatoshea tena vizuri sana. I mean, why not? Why not? Anakula nayo, nafanya everything nayo, and I'll do even a million times. Yeah. Wewe ni Mkamba for real? Yeah. I'm a Kamba. Ujaribu na hiyo mug basi. Imagine if I try to do it, itaingia. I don't think kama itakosa kuingia. I just paka like a lot of lube and nakuwa too gentle. Yeah, that's it. Oh, me, I don't care about your opinions. Ati oh, mimi ni unajua nyinyi ndio mnafanya naongea vitu mbaya and then abruptly pap, my life inakuwa not able to be accessed. I cannot, kama kuna mtu amekuja akacomment something and when I was replying, all of a sudden nikaambiwa my live access has been denied. So you guys just try to not make me talk bad. Not talk bad in a bad way, but kuongea vitu kama vitu kaa hizo.
We guys, that is Alicia Kanini. Yani anaongelea ile video yenye anarusha mkono yote kwa kuma guys. It's unbelievable. Hivi mkono pa. Guys, hebu sikizeni hapa cause let me tell you, mimi huyu msichana yani amenishangaza. Nimeona mambo mengi but I think hii ndio ya mwisho. Hii ndio ya mwisho guys. Mkono na unaona hizo kucha zake vyenye ziko hivyo, hizo anaingiza na hizo huko. Wait a moment, wait a moment guys.
Yaani Kanini sijui umefikiria aje. Aka kasichana kanaitwa Kanini. Kanini ni tribe gani? Because guys, mkono mzima, mkono like ngumi ya mkono inatosha na hivi. Mkono mzima. Huyu msichana, okay. Niwaulize hawa watu wanapostingi hizi vitu Telegram, saa ingine mnapost wapi? Aim yenyu inakuwaga ni nini? I don't, what's the reason behind it? Okay, what will make you do that? Because hii kitu inaenda kukaa online forever. Aka kasichana ni kadogo lakini hai. Umeona hiyo video by the way? Kama hujaiona naweza kutumia uone. Hey. Hiyo sijaiona by the way. That one Imenishtua. Hata mimi nimeiangalia hivi nikashtuka nikasema hata kama ni Mungu acha tu aitwe Mungu. We. Alafu the same kind of person anatafuta ule msee, by the way, msee hardworking, msee ametulia, msee handsome, msee mzuri mwenye ataweza marude. Watu wajao wanawahurumia. Mtaoa akina nani? Single men. Aka ni Kanini. Na sasa na unazienga Kanini ndio Kanini Kega. Sasa tukipatana sasa na ile gaidi. Mkono hivi. Nimeachia Mungu. Kama hujaona hiyo video sijui huna connection, niambie nikutumie.
My friend, huna connection. Hehe, huna connection. We, aka Kanini, mnasikia anakaita Kanini Kega. Aka si kazuri, si kanini kazuri. Nakwambia aka ni kanini kawazimu, kanini kashetani, sijui tukaite kanini kanini. Cause let me tell you guys, yani huu msichana, mi sijaiona msichana, I don't want to say it's courageous cause I think huu msichana ni kama ameingililiwa na mademons. Ni kama mashetani zimekuja zimemuingililia. Cause yani ile mambo yenye anafanya, I don't think wazazi wake wako uhai. Hiyo ndio kitu ya kwanza. I don't think ako na familia. Kitu ingine, I don't think ako na marafiki. Labda tu ule huyo mwanaume mwenye alikuwa na yeye, I think maybe huyo tu ndio rafiki yake. Cause ile mambo huyu msichana, nakwambia huyu msichana bolo anameza. Anameza mpaka inafika kule kwa makende, anahaya yote iko ndani, yani msichana hao. Na kanakondoa macho, acha nikwambie kanakondoa macho. Na unaona venye ni kadogo. Yani kanarusha hiyo kitu mpaka mimi mwenyewe naanza kusema, na mimi mwenyewe niko hapa. Unaona hizo kucha zake, hizo kucha nakwambia anaziingiza huko ndani kwa mkundu. Yani it's something that, yani guys, kama hujaona hizo, kama hamjaona hizo video, kama hamjaziona, I would like you see, ndio muone dunia inaisha. Nataka mzione muone dunia inaisha. Guys, mnasikia huyu mwanaume anauliza, sasa nyinyi mtaoa kina nani? Kama hiyo ndio tabia, sincerely speaking. Hiyo yani hata guys, nilisikia mtu mwingine akimuuliza, wewe hata mtoto akiwa kwa tumbo utamsalimia tu? Akasema eh. Na unaona yani guys, mpaka unashindwa huu mtu kwani ni nini kwa huko ndani? Sincerely speaking, huko ndani si ni nyama zinakuanga. Na unaona makucha venye zinatoshana. Yani alafu tena uniambie huyu mtu hata hatashikwa na magonjwa. Cause yani makucha ziko huko. Mkono yo hivi ngumi nakwambia inafika hapa. Yani guys, mimi ni kitu yenye sijaiona kwa hii maisha. It's something, nakwambia kuma inapanuka inatoshana hivi. Hivi. Anarusha mkono huko ndani. Guys, for sure. Okay, guys, tunaonanga hawa wasichana wenye wako online, wako na maisha mazuri, lifestyle, eh? Wasichana wenye wako na maisha, guys, unasikia tu hawa wasichana wananunua tu manyumba. Ah? Mnashindwa hawa wasichana na hawatokangi online, wanafanyanga kazi gani? Akitoka tu online ni 1 hour, 2 hours, 3 hours, unamuona tena asharudi. Huyu msichana analipa bills, ananunua manyumba, ana drive magari kubwa kubwa, anaishi maisha mazuri, good life. Na wewe tu uko pale unajaribu kung'ang'ana, kuhustle na hakuna, yani unashindwa hao wasichana wana drive hizi magari kubwa wanafanya nini? Guess huyu msichana alisema, alikuja akasema mi huwa nacheza porn. Alisema, akasema mi huwa nacheza and yani alisema ako na pesa. Msimuone tu hivyo. Alisema ye ako, she had enough money, yani ako na pesa yenye inamtoshea. Lakini acheni niwaambie, mimi ile maneno nimeona huo msichana anafanya, guys, dunia inasimama. But ye mwenyewe alisema with sex, yani anakuanga mnyama. She become wild. Wild, wild or wild, guys, mi sijui. But acheni niwaambie, huyu msichana ni mnyama. She is ni mnyama. Yani anachukua, unaona zile dildo, anailusha yote kwa kuma. Yani guys, anailusha pia kwa mkundu. Yani guys, mkundu yake tu akinama tu hivi, unaangalia, unaona huko ndani. Unaona huko ndani kabisa. Sijui dunia inaelekea wapi guys, sijui tunaenda to, where are we heading to? Where are we heading to? Wanaume sasa, hao wasichana, mtu anakuja, unakuja online tu unaona kasichana kako pale, kamedunga vizuri, kanatingiza kiuno, unasema I want this one. Huyu ndio nataka nipelekee mama yangu. Huyu kumtoshelesha guys, huyu sidhani kuna mwanaume mwenye atakuja kumtoshelesha kama mkono inatoshea huko ndani, anajingwara hivi, unaona tu anafanya hivi, na anakodoa macho hivi guys, ati anakaa guys, sijui tuko dunia gani. I don't know we are in which world. Na huyu msichana nakwambia, yani ile time yani watu walikuwa na, yani unaogopa uchi yako isionekane, yani hata uchi yako ikionekana, yani unakuja like kuna wale watu wenye wamekuwa exposed, Kina Mary Lincoln, kina huyu sijui anaitwa nani, kuna huyu governor alikuwa ni Mary Odhiambo. Kuna watu wengi akina Nyako, kuma zao zimekuwa exposed na watu wengine, si wao. Yani hao watu wanakujanga kwa mtandao tu wakili, oi guys, I ask for your forgiveness, yani siwezi taka kitu kama hiyo yangu ionekane online, it's very shameful. Yani inakuwa yani ni kitu yani mpaka unaona it's very shameful hata kwa familia. Huyu msichana yeye mwenyewe anafanya hivyo na anasema it's not a big deal. Mbona mnaiona ni kama big deal? It's not a, mimi ndio nimezieka huko guys. Video ya kwanza, video za kwanza zenye zilipatikana za huyu msichana Alicia Kanini, it's like 2 weeks ago. Hizo video alikuwa anatoboa na mwanaume. So for me, yani sikuona like it's a big deal because nilifikiria huyu msichana amekuwa exposed, yani ni huyu mwanaume maybe kuna walikosana akasema amfanye nini, amu expose. But let me tell you guys, it's a different story. Huyu msichana amekuja akasema mi ndio nilifanya hivyo.
Na nakwambia unaona hizo kucha zenye ako nazo, hizo zenye saizi ziko kwa mkono zenye mmeona hapo, hizo ndio kucha zenye anafanya nazo hivi. Na unaona hizi kucha hata vyenye ziko wide, yani mpaka unashindwa. Nakwambia unaona hizo kucha, huyu msichana anazingiza mpaka kwa mkundo. Nakwambia hiyo mkundo yake kwanza vyenye iko, yani iko hivi, unaweza ona hivi, unaweza ona ndani. Sasa anachukua hizo kucha anazirusha huko ndani guys, yani hata kuexplain hiyo kitu, yani ni kitu yenye iko na yani sijui niseme nini, but it's something not good hata kidogo. Sijui tuko dunia gani. Hakuna, hana heshima hata na mwili yake, ye mwenyewe hajiheshimu. She don't know the kind of person she is. Na by the way amesema ako na mtoto, na unaona she is just 21 years. Ali celebrate birthday yake juzi juzi tu, 21 years. Sasa uniambie, yani najaribu kufikiria nani alimfunza, ni kama alifunzwa hii mambo. And I think maybe huyu msichana lazima anatumia madawa, lazima anatumia madawa, haezi kaa hivyo. Yani hiyo si kitu ya mtu mwenye ako normal. Huyu msichana hata anafaa aende apimwe akili, because I think she's mad. I think she's a mad woman. Huyu msichana lazima akuwe kichwa yake imeruka, hayuko sawa. Guys, kama hamjaona hii, by the way nilisahau kuambia, kama hamjaona hizi video, hizi video ziko at Passive TV. Huko tunaekanga vitu chafu guys. Umesikia huo kijana venye amesema hapo, siwezi taka kuambia cause mi nikisema direct hapa YouTube watatoa hizi video zangu waseme na wa direct. Yeah, but we ujijazie ni wapi huko kunaekangwa tu app tu yenye tu app yenye tu inaweza hold video kama hizo at Passive TV. Ukikosa hiyo video huko ukuje ucomment hapa useme mimi ni muongo. Watu hawataona video zangu at Passive TV. Ukienda tu ufuate huko nitaku accept na utaona hizo video guys. La cause mimi namwanika nazieka huko cause pia yeye mwenyewe ndio alijianika. So guys, endeni muone hiyo nini, hiyo kitu huko ni kitu yenye iko na kwetu tunaita dhidhi, sijui inaitwa aje na Kiswahili ama Kizungu guys. Mta comment hapo below mniambie inaitwa aje. Ha? But yani ni kitu yenyewe hata wewe ukiona, yani una feel tu dunia inaisha. Una feel tu msichana she's not normal. Guys, acheni niwaachie hapo and I will see you in the next video. Alicia Kanini, mi amenistua. Amenistua guys. This girl, she's mad. She is a mad girl. She's a mad woman. Cheni tuache hiyo. Wanaume. So ukichagua, usikuje tu uone tu tusichana tuko na lifestyle and whatever, useme huyu ndio nataka kuwe bibi yangu. We, utakuwa umejifunika. Utapeleka borehole kwa nyumba. Utajua hujui. Huyu msichana hakuna kitu hawezi akakufanyia. Venye unamuona hivi, kuna kitu huyu mwenye anafanya hivyo, hakuna kitu hawezi akakufanyia. Let me tell you my brother, hakuna kitu hawezi akakufanyia. Huyu hata anakuua. Mtu mwenye anafanya kitu kama hiyo, what do you think she can't do? She can do everything. Ni wazimu huyu. Guys, see you in the next video. Kindly subscribe to this channel na nawapenda sana.